Mchungaji, kama mke na mume wameachana kwenye ndoa na sababu sio zinaa, yule mwanamke akaenda kuolewa na mwanaume mwingine, kibibilia inakuweje hiyo?
Wanachukiwa na Mungu. Biblia imeandika kwenye Malaki sura ya 3. Anaandika sura ya 2 mstari wa 16, Malaki 2:16. Mimi nachukia kuachana kwenu. Ni kifo tu kinawatenganisha. Sisi kwa imani yetu, sio ndoa zote. Hapa mtu anielewe, kwa imani yetu sisi wa Kristo. Maana yake mkiachana bila sababu za msingi, mmoja amekwisha kufa. Na wewe unaoa marehemu. Wewe ulioa marehemu, yule aliolewa marehemu, yote marehemu juu. Mungu atatunza wale watoto, mwenyewe mshakuwa marehemu kibibilia. Bila sababu ya msingi tu, mimi nimekasirika, naondoka, hakuna vipigo, hakuna sababu ya kuuana, hakuna jambo la maana lolote. Una vitamaa tamaa, unaenda kuolewa kwingine, unaenda kuoa mwingine. Tamaa za ngono. Wewe unaoa marehemu. Yule aliolewa marehemu, kibibilia ujue. Wote mnatembea marehemu. Yule aliwafungia ndoa, mchungaji pekee amependa hela, anajua una ndoa marehemu. Kwa hiyo mnakuwa marehemu watatu mnatembea duniani.
Kweli?
Kifo ndio kinatutenganisha. Sasa wewe mmetengana kwa ajili nani kafa? Kifo, tafsiri ya kifo, kama unataka kuniua pia. Unanitangazia kifo, naondoka. Unanipiga, unanitishia nini, unataka kuniwekea hiyo swala lingine. Na mnarudi upande mwingine sasa, kama mnataka kuuana kuna upande mwingine. Ndoa ina mambo ya imani, kuna mambo ya serikali pia. Huko ndo mtaelewana kwenda kuachana. Kanisani sisi hatutoi taraka kamwe. Mshaoana mmeoana tu, ndio maana ufanye upembuzi mzuri sana. Na akili yako itulie kama unataka kuoa.
Amen.
Zaidi ya kurusha ndege ya kivita.
Amen.
Kwa hiyo hawa wanaoachana kwa ujinga ujinga tu, sijui ndugu zake mke wangu, sijui nani mtu watatu ameingia ndio maana tumeachana. Yule anaolewa kwanza mzinzi, jambo la pili anaolewa tena, yule alioa mzinzi na mchungaji alifungisha ndoa mzinzi, wote wazinzi watatu. Lakini aliolewa marehemu, mchungaji marehemu na yule alioa marehemu, wote marehemu watatu duniani wanatembea. Waishazikwa zamani. Bado kuimbia nyimbo tu nchi nzuri ya metameta tu.
Hata alifungisha ndoa marehemu.
Marehemu wote wanaunganisha. Kwani Biblia inasemaje kwenye Rumi sura ya kwanza mstari wa 24, 25, 26? Kule anasema kwa sababu walikataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, Mungu akawaacha wafuate tamaa zao za aibu. Kule mwisho mstari wa 28 anasemaje? Hawakutenda hayo bali walikubaliana nao. Ukikubaliana na watu wajinga na wewe unaingia kwenye kundi lile lile. Ndio maana ukitembea na wezi mnakamatwa wote, sio mwizi utachujwa huko. Utajulikana kama mabusu ushaingia. Na mimi sio mwizi, tutakwenda kuchuja huko huko. Mambo amekamata ovyo, yuko kwenye kundi hili. Tunajuaje sisi? Kwa hiyo ukioa mwanamke wa mtu au mwanamke ukiolewa na mwanamume ambaye hakuna sababu za msingi. Umemshawishi mume wa mtu kaja akakutia mimba, halafu mkaenda mkaoana kiujinga jinga hivi. Yule aliyefungisha ndoa mchungaji mzinzi, wewe ulioa mzinzi, wewe uliolewa mzinzi wa milele huyu. Sababu huku umemtelekeza mtu bado yuko hai. Sasa yeye mume wake awe nani? Ndio watu wajinga wanasema mimi mume wangu Mungu. Hata Biblia hawajui, ndio ujinga kweli. Kwenye Zaburi ya 68 mstari wa 5 utasikia kabisa hata waombaji wakubwa, mjane mume wako Mungu, mume wako Biblia gani imeandika Mungu kaoa? Yaani hata Biblia hawajui ujue. Kule haisemi ile, kule inasema Mungu ni baba wa yatima, mwamuzi wa wajane. Ukimwonea mjane Mungu anatoa uamuzi. Safari yake ya maisha Mungu ndo atatoa uamuzi aendeje. Wala msimuulize utaishije. Mungu atatoa utaratibu wa kwenda, ataamua safari yake ya maisha. Sasa watu wengi wamekimbia mume wangu Mungu, ujinga mtupu, ndio mnatia unajisi Mungu. Mungu kaoa. Yaani harusi ilifanyika wapi? Nani mshenga, sendofu wapi? Ujinga mtupu jua. Watu hawajui Biblia, waombaji wakubwa wanasikia Mungu, Mungu mume wa wajane. No, no, no. Anawatia nuksi wajane. Anatia unajisi wajane. Ehe, yani na wajane wanashangilia amen. Wanatiwa unajisi hujui. Mwamuzi wa wajane. Hawajui Biblia watu. Kwa hiyo aliyeolewa kaacha mume bila sababu mzinzi, Alieoa mzinzi, mchungaji alifungisha ndoa mzinzi, halafu marehemu aliolewa, alioa marehemu na mchungaji marehemu.